Naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaangalia katika darsa hii, darsa inasema aksamu alkalima, aksamu alkalima, yani mafungu ya neno, yani neno linagawanyikaje, linagawanyika mara ngapi? Anasema tankasimu alkalima ila thalathati aksam, neno linagawanyika katika mafungu matatu. Sawa eh? Neno yani neno, yale maneno tunaongea yanagawanyika katika mafungu mangapi? Katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni ismun, jina. Alafu la pili ni fi'lun, ya tatu ni harfu, ni herufi. Yani ni ismu na kitendo na, ni jina na kitendo na nini na herufi. Ismun wa fi'lun wa harfun. Alafu tukaja tunaangalia tena hii ismu. Ismu ni nini? Ismu ni kitu gani? Ismu ma yadullu ala insani. Ismu ni kitu ambacho kinafahamisha juu ya mtu au hayawan au mnyama au nabati au mimea au vile vile au ayu shay'in au kitu chochote kingine. Kwa hiyo ismu yani jina ni kile kitu ambacho kinafahamisha juu ya mtu au mnyama au mmea au kitu kingine chochote. Mithlu, mfano wa kufahamu jina, mfano wa hilo ismu, mfano wake alwaladu. Waladu ni ismu, sawa. Bintu ni ismu, vile vile kitun ni ismu, wardun ua ni ismun, naharun mto ni ismun, vile vile nini anasema wa mithlu istiqlal, ilmun, naumun, nidhamun, vyote ni nini? Vyote ni katika majina haya. Kwa hiyo hii ndiyo ismu. Kwa hiyo kalima inagawanyika mara tatu, inagawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni ismu, na ndiyo hii ambayo tumeielezea hapa, na tukaeleza kwamba ismu maana yake ni kile kitendo ambacho kinajulisha juu ya mtu au nyama au nini. Yani kwamba ukisema gari, gari ni jina. Yani chochote ambacho kiko mbele yako ukikitaja kile ukikiita ndio kitu kinaitwa ismu, ndio maana ya jina. Basi inshallah ngoja tuendelee na darsa nyingine inayofuatia. Kwa hiyo hapa tumemaliza kifungu cha kulijua jina ni lipi jina na mifano yake ndio hiyo hapo.